Yes, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani, karibu sana kunako Data Sports no bla bla. Mimi naitwa Nicholas John, lakini wengi hupenda kuniita Cisco J. Nikukumbushe tu ya kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa kweli kweli hawa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC chumba namba 1 floor namba 2. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Karibu, na nipo na mchambuzi Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, mchambuzi mwaliko ndani ya studio hizi za Data Sports. Karibu sana mzee wa data.
Shukran jazilan, asante sana bwana.
Uko vizuri?
Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Takriban siku mbili tatu hivi zimepita tujaonana mzee.
Hakika mambo mengi unajua tena.
Ndio. Bwana, umeshuhudia fainali ya kwanza katika kombe la shirikisho barani Afrika kwa timu kutoka Tanzania, na mwisho wa siku haikuwa riziki kwa upande wetu wa Tanzania, tumepoteza.
Yeah, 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 yeah,
Lakini kama ilivyo kawaida ya Young Africans, mara nyingi wanapocheza michezo hii ya kimataifa na michezo pia ya ligi, michezo mbalimbali tunaweza kusema hivyo, imekuwa ni desturi yao kutawala mchezo, na kwenye ile fainali ya marejeano kule Algeria walifanya hivyo dhidi ya USM Alger.
yeah. Ni kweli. Alger. Yeah, yeah.
Bana, walikiwasha wananchi, tunakubaliana wote.
Ni kweli.
Tunataka sasa kiufundi tuweze kuelewa jinsi ambavyo waliutawala ule mchezo kiundani na kiufundi zaidi, waliutawala kwa namna gani?
Yeah.
Mzee wa data, ni wakati wako huu, karibu.
Kama ulivyotoka kuzungumza mwenyewe, Yanga kweli msimu huu chini ya kocha Nabi ambaye ni msimu wake wa tatu sasa akiwa katika klabu ya Yanga, wamekuwa wao wakiamua wao mechi waitawale vipi.
Ndio. Okay.
Wakati mwingine, kwa mfano katika mechi zilizopita dhidi ya Marumo Gallants katika hatua ya nusu fainali, unaona kabisa kana kwamba walikuwa wanafanya kusudi kususa possession, wao watawale nafasi, yani wanaacha umiliki wa mpira, wao wanatawala nafasi.
Ndio. Ndio. Okay.
Kuna nyakati wanafanya kusudi ili wapate matokeo. Walifanya hivyo pia katika kipindi cha kwanza cha mechi dhidi ya Rivers United kule Nigeria kwa mfumo wao wa 3-5-2 kipindi cha kwanza.
Ndio.
Kipindi cha pili wakabadilisha ikawa 4-4-1, I mean 4-4-2.
Ndio.
Katika mechi hizo zote kwa nyakati tofauti, Yanga wamekuwa wakiacha kusudi ili waweze kuwapiku wapinzani wao kulingana na namna wanavyocheza.
Ndio.
Lakini katika mechi hizi mbili za fainali dhidi ya USM Alger, kwa Mkapa Yanga walitawala mpira kwa asilimia 65. Lakini kule Algiers ambako walishinda 1-0, kweli waliendeleza tabia yao hii ya kutawala mechi kadiri walivyotaka ili kutimiza mpango kazi wao ambao mwisho wa siku walipata ushindi wa bao 1-0.
Ndio.
Lakini kanuni za shirikisho la soka barani Afrika CAF kwenye michuano yake ya klabu ya mataifa, panapokuwa na hatua ya mtoano, basi bao la ugenini lina nguvu, na kwa sababu walifungwa 2-1 kwa Mkapa, ushindi wao 1-0 mwisho wa siku ukawa katika matokeo yaliyolingana ya 2-2, lile bao la ugenini ambalo walifunga la ziada USM Alger da, kwa sababu walifunga mabao mawili, maana yake wao ndio wamechukua ubingwa.
Ndio. Ndio.
Ni kweli walitawala vipi? Ni kwamba kwenye mechi hii Yanga walipiga pasi kwa ujumla pasi 334, lakini wenyeji walipiga pasi 277.
Okay.
Hapo unaona ni kwa namna gani ambavyo Yanga walitawala zaidi tena wakiwa ugenini.
Ndio. Ndio.
Na hii bwana Sisco na
Na si ugenini tu, unaweza kusema kwamba mbali na rapsha rapsha za hapa na pale, lakini pia walifanikiwa pia kuitawala mechi yenyewe.
yes. Na hapo anahitaji pongezi za ziada wakati nikiendelea kujibu swali lako juu kuhusu kumiliki, kwa sababu maanake ilionyesha walikuwa kiakili wachezaji wamejengwa, wako imara.
Okay. Ndio.
Tunasema ile mental strength ilikuwa juu, utimamu wa kiakili, utulivu ulikuwepo, kwa sababu ni ngumu bwana Sisco na watazamaji wako kucheza katika mechi ambayo mashabiki au tuseme waokota mipira wenyeji, ball boys wale, wakati timu mwenyeji inapokuwa katika hali mbaya wanarusha mipira miwili miwili.
Ndio. Ndio. Mitano.
Wakati kwa kufanya hivyo kwenye kanuni za soka, mwamuzi kwa vyovyote vile analazimika mechi isimame mpaka mipira mingine iondolewe, ubaki mmoja ndio unaochezwa, si ndio?
Ndio.
Hii inawatoa mchezoni msipokuwa makini. Lakini pia kuna nyakati mafataki yalipigwa kwa kupitiliza kiasi kwamba moshi unajaa uwanjani na kufanya wachezaji wasionane, mechi inasimama mpaka moshi upotee kwanza ili mechi iendelee. Sasa unakuta katika mazingira kama hayo, kama wachezaji hawajajengwa vya kutosha kiakili, wanatoka mchezoni.
Yes.
Lakini Yanga kwenye mechi ile, kiukweli benchi la ufundi pengine na uongozi mzima wa Yanga walioandaa wachezaji wao ipasavyo, sio tu katika kucheza bali pia kiakili, kwa sababu hayo yote yamefanyika, lakini bado Yanga wakapiga pasi hizo 334 dhidi ya 277 za wenyeji.
Ndio.
Lakini sio hilo tu, mwisho wa siku wakapata ushindi wa bao 1-0 kutokana na mashuti 7 waliopiga, matatu ya kulenga lango, wakati wenyeji walipiga mashuti 16 Matano yalilenga lango, lakini hawakupata bao lolote kutokana na mpango kazi wa Mwalimu Nabi katika kuhakikisha kwamba anaweka mizania sawa ya kushambulia na kuzuia, kwa sababu vinginevyo wangejikuta wanaongezewa mzigo zaidi wa namna gani ya kupata ushindi, kwa sababu wangefungwa walau bao moja tu, manake wangehitajika sasa ushindi uanzie mabao matatu, lakini wakabaki na ushindi wa bao 1-0 ambao uliwafanya watafute bao moja dakika zote zilizobaki.
Ndio.
Kwa bahati mbaya kwao hawakulipata hilo lingine. Mwisho wa siku wakashinda. Wakashinda dhidi ya timu ambayo haijawahi kupoteza mechi wala kutoa sare katika uwanja wake kuanzia hatua ya makundi mpaka hapo walipofikia, kwa maana USM Alger, kwa sababu wengine waliofika kule, timu kama FAR Rabat ya Morocco kwenye hatua ya robo finali walifungwa 2-0.
Ndio.
Timu kama ASEC Mimosas kwenye hatua ya nusu finali walifungwa 2-0. Katika hatua ya makundi kuna timu inaitwa Al Akhdar ya Libya ilifungwa 4-1. Kuna timu kama Marumo Gallants ilienda ikafungwa 2-0. Kuna timu kama Saint Eloi Lupopo ilikwenda ikafungwa 3-0.
Ndio.
Ni Yanga pekee ambao sio tu wamepata matokeo, lakini matokeo yenyewe ya ushindi.
Ndio.
Lakini narudi kwenye swali lako la msingi.
Wamevunja rekodi ya wenyeji, ndio.
Yes, kwa msimu huu wamevunja rekodi ya wenyeji.
Ndio.
Passes, ni kwamba Yanga waliendeleza tu kile ambacho tangu hatua ya makundi mpaka sasa wamekifanya. Unajua bwana Sisco, katika mechi 12 kwa maana ya 6 za hatua ya makundi, halafu kulikuwa na 2 za robo fainali, 2 za nusu fainali, 2 za fainali, mechi 12.
Ndio. Za fainali, okay. Ndio.
Yanga ndio vinara wa pasi, piga pasi 4875 kwa ujumla wake. Sawa. Wakati USM Alger baada ya mechi ile jumla pasi walizopiga katika mechi zao 12 zote ni pasi 4075. Umeona tofauti huo? I mean 4012.
Ndio.
Wakati Yanga pasi 4875.
Okay.
USM Alger ambao ni mabingwa pasi 4012. Kwa hiyo unapozungumzia habari ya pasi, Yanga hapo unaiona namna gani ilivyokuwa superb, ilivyokuwa bora bora zaidi kulinganisha na wapinzani wao.
Okay.
Lakini sio hilo tu.
Ndio.
Katika mechi ile ukitazama wachezaji mmoja mmoja, ukiwataja top passers, yani wachezaji waliopiga pasi nyingi, utawataja wa Yanga, wa Yanga, wa Yanga, wa Yanga, wa Yanga tena.
Wacha bwana.
Alafu ndo unamtaja mchezaji walau mmoja aliyefuatia katika orodha kwa pasi nyingi wa USM Alger.
Ndio. Okay. Hebu usiseme hivyo, ukiishia kusema hivyo unatutamanisha sisi na watazamaji pia wa Data Sports.
Ndio. Yeah.
Unaweza kututajia pia wachezaji ambao waliongoza kwa pasi ili na sisi pia bwana tuweze kupata mawili matatu.
Si mnasema no bla bla, nitakutajia.
Ndio.
Wa kwanza alikuwa Salum Abubakar SureBoy.
Ndio.
Unakumbuka siku ile alikuwa katika mpango wa Yanga kwenye kucheza, walikuwa ni 3 4 3.
Ndio.
Sasa katika wachezaji wanne hawa katikati, wawili alikuwepo Mudathir Yahya Abbas, alikuwepo na Salum Abubakar SureBoy.
Ndio. Ndio. Sure Boy, ndio.
SureBoy alikuwa katika viungo wakati wawili, yeye alikuwa upande wa kulia, Mudathir Yahya Abbas upande wa kushoto katika ile 4 sasa. Maki 3 4 3.
Ndio.
Sasa SureBoy yeye bwana alipiga pasi nyingi sana, aliupiga mwingi sana siku ile. Alipiga pasi 44. Yeye ndo namba 1 kwa mechi nzima.
Okay. Abubakar Salum.
Salum Abubakar SureBoy. Abubakar Salum baba yake.
Eh? Salum Abubakar Sure Boy.
SureBoy, yes. Baba yake na Abubakar Salum SureBoy.
Okay.
Yeye ni Salum Abubakar SureBoy. Alipiga pasi 44.
Basi wengi pia ama wachache tumezoea kumwita hivyo Salum Abubakar SureBoy.
Hapana. Hiyo ndo sahihi sasa.
Eh?
Salum Abubakar SureBoy.
Abubakar Sure Boy.
Sio Abubakar Salum.
Abubakar Salum SureBoy.
Yeye ni Salum Abubakar Salum SureBoy.
Ndio.
Yeye ndo aliongoza, alipiga pasi 44. Aliyefuatia namba 2 mechi nzima ile alikuwa golikipa Djigui Diarra kama kawaida yake.
Okay.
Yeye alipiga pasi 38.
Ndio.
Yes.
Amewafunika na kuwazima hata wachezaji wa ndani.
Wote wa ndani, yani yeye katika wachezaji wote 22 uwanjani, yeye alikuwa namba 2 kwa pasi, Djigui Diarra.
Ndio.
Na ni kawaida yake hii.
Okay.
Kwa sababu mpaka dakika hii unajua hata nisije nikatoka nje ya swali lako, lakini kwamba yeye kwa makipa wote kwenye kombe la shirikisho yeye ndo kinara wa pasi, alipiga pasi 303 kwa ujumla.
Ndio. Ndio.
Na katika hizo pasi 118 kawapasia wenzake wakiwa katika eneo la pili la uwanja. Yaani unavuka pale katikati ya mstari wa uwanja. Yeye ndo amekuwa akiibeba sana Yanga katika ujenzi wa mashambulizi. Djigui Diarra mbali na kazi yake kama kipa, lakini kwenye eneo hili yuko vizuri sana. Kwa siku ile alikuwa namba 2 kwa pasi baada ya Salum Abubakar SureBoy, alifuatia yeye kwa pasi hizo 38.
Sana. Ndio.
Halafu kutoka yeye aliyefuatia alikuwa kuna mtu anaitwa Bakari Nondo Mwamnyeto.
Ndio.
Yeye alipiga pasi 29. Hakuwa peke yake katika orodha ya watu waliopiga pasi 29. Mwingine alikuwa Ibra Bacca, naye alipiga pasi 29. Sawa. Halafu kuna Mudathir Yahya Abbas, yeye alipiga pasi 24. Wangapi? Maki kuanzia Salum Abubakar SureBoy, Djigui Diarra, Bakari Nondo Mwamnyeto, Alafu nikakutajia Mudathir Yahya Abbas wa nne.
Salum, yes. Ndio. Watatu. Mudathiri. Wanne.
Alafu Dickson Job yeye alipiga pasi 23.
Watano.
Watano.
Ndio.
Ukitoka hapo sasa ndo unakuja kwa mchezaji wa USM Alger.
Ibana.
Hapa utamkuta kuna mtu anaitwa Islam Merili. Watazamaji wako wanakumbuka yule ambaye mgongoni alikuwa namba 8.
Okay.
Yeye alipiga pasi 22. Ndio kinara wa pasi kwa USM Alger.
Ndio.
Alipiga pasi 22. Halafu baada ya yeye kuna mtu anaitwa Osama Chita, kiungo mgongoni namba 6. Yeye alipiga pasi 21. Sawa.
Okay.
Halafu baada ya hapo kuna beki wa kushoto wa USM Alger anaitwa Haithem Lusif, mgongoni namba 12. Yeye alipiga pia pasi 21. Sawa. Halafu kuna beki wa kati. Katikati kuna mabeki wawili, Zinedine Belaid nambari 4 mgongoni, halafu kuna Adem Alilet namba 21 mgongoni.
Ndio.
Sasa hapa nazungumzia Adem Alilet namba 21 mgongoni.
Ndio.
Yeye naye alipiga pasi 21. Halafu mwingine aliyefuatia alikuwa Saad Redwan, beki mbili wa USM Alger, mgongoni namba 19. Yeye alipiga pasi 20. Kwa hiyo umeshaona hizi ndo vinara hao wa pasi siku ile katika mechi.
Ndio. Lakini hao kwenye hao vinara pia unaanzia namba 1 mpaka namba 5 Yanga Afrika, alafu wanafuata wenyeji wa mchezo.
Wapo wengine Young Africa.
Na hii inaonyesha kwamba Yanga Afrika siku hiyo walikamia na walidhamiria kwamba bana, ni lazima tupate matokeo ambayo yanaweza kutupa ubingwa.
Yes. Yeah. Na kwa nini unajua? Ni kwamba Yanga wanajua uimara wao ni pamoja na kuumiliki mpira.
Yes.
Wakiamua, maana wanaweza kaamua kama nilivyotoka kueleza awali. Sasa wakiamua wanafanya hivyo. Wanacheza na nani? Wanacheza dhidi ya USM Alger ambao kimsingi wao ni warefu zaidi kimili kuliko wachezaji wa Yanga.
Ndio.
Kwa sababu wachezaji wa Yanga ambao huwa wana urefu wa futi 6 ni wawili katika kikosi kinachoanza, ambao huwa ni Bakari Nondo Mwamnyeto na Yannick Bangala Litombo.
Ndio.
Na siku ile Yannick Bangala Litombo hakuanza, maana yake alikuwa na mmoja tu mwenye urefu wa futi 6, ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Fiston Kalala Mayele anafuatia akiwa na urefu wa futi 5 inchi 11. Amepungua inchi 1 kutimiza inchi 6. Lakini wengine Djigui Diarra, yeye ana futi 5 inchi 10, umeshaona? Ambao urefu wake ni sawa na Haithem Lusif, beki wa kushoto wa USM Alger, ndio mwenye urefu wa futi 5 inchi 10. Lakini kule wengine ukiondoa na Tumisang Orebonye, yeye ana urefu wa futi 5 inchi 5.
Ndio. Okay.
Kwa USM Alger wote walioanza, ukimuondoa huyu Haithem Lusif unayemtaja, lakini pia ukimuondoa Tumisang Orebonye, waliobaki wote ni futi 6 kwenda juu. Wakati Yanga ukimuondoa Bakari Nondo Mwamnyeto mwenye urefu wa futi 6, waliobakia wote hawana wenye urefu wa futi 6. Sasa kama unacheza na watu warefu warefu namna hii, unafanyaje? Mipira ya kuirusharusha tu ovyo ovyo, utakuwa wao ndio unawapa advantage ya kucheza.
Ndio.
Na siku ile Mungu aliwasaidia, hakukuwa na mvua kiivo ya kusababisha mpira boli lisitembee kama ilivyokuwa kwa Mkapa.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga walikuwa na fursa ya kuutambaza mpira chini na waliutambaza, mwisho wake wakaumiliki kwa kiasi kile. Fainali huko ugenini, wenyeji wana mashabiki takriban 64,000 kwa mujibu wa taarifa rasmi za CAF, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini bado unatawala mechi kwa kiwango cha asilimia 54 kwa ujumla, sababu hizo pasi 334 dhidi ya 277. Lakini mwisho wa siku unapata ushindi, ushindi ambao walistahili, lakini pengine kazi ilikuwa tu kuweza kufunga bao lingine ili wajihakikishie kutoa ubingwa. Mwisho wa siku wakashinda, lakini hawakutoa kombe. Wenyewe wanapenda kutumia neno gani? Wamepoteza mechi. Na hawakupoteza, walishinda, ila kwa ujumla, matokeo ya jumla wamepoteza kikanuni, kishujaa wanasema.
Ndio. Wamepoteza unataka kusema kwamba wamepoteza kikombe lakini umeshinda mechi.
Wamepoteza kombe, wenyewe wanapenda kutumia neno kishujaa na sio kufa kiume.
Hiyo sio sawa sawa.
Lakini hayo ni maneno ya mashabiki, tuachie wao.
Yes. Na tunawachia wao mashabiki.
Ila kwa ufupi Yanga wakapoteza kwa kanuni.
Ndio.
Na wengine wanalalamika hizi kanuni ovyo. Sawa, ni za ovyo, lakini zilikuwa hapo kabla ya michuano kuanza, isiyo sababu.
Okay.
Imetokea tu, mwisho wa siku wafate kauli alosema kocha Nabi, Djigui Diarra na wachezaji wengine wa Yanga kwamba wanawapongeza wenzao kwa kupata kombe walilostahili, kwa sababu baada ya kufungwa 1-0 na wakaona hali ni ngumu, walimudu kushikilia bomba USM Alger, especially kuanzia dakika 80 kwenda mwishoni, kwa maana kwamba kuhakikisha walau basi libaki lile 1-0.
Ndio.
Lakini pia wakatumia hizo mbinu chafu, kwa maana kwamba kuingiza mipira miwili miwili uwanjani, kwa maana kwamba kufyatua mafataki.
Kufyatua mafyata nani baruti zile.
Yes, yes. Kwa bahati mbaya sana ni kwamba kwenye kanuni za CAF, maana watu wengine hapo wanasema mbona wanafanya hivyo, alafu iko hivi. Kwenye kanuni za CAF hazinitetei, hazipendi sana, mara chache sana huwa zinabatilisha matokeo ya uwanjani.
Ndio.
Mara nyingi sanctions, yani tunasema adhabu, labda pindi inapofahamika timu moja imefanya makosa kama wenyeji walichokifanya kile, naamini watakuja kupewa adhabu. Lakini adhabu zenyewe mara nyingi huwa ni faini, yani fedha, si ndio? Sasa faini zikitolewa kwa mfano shilingi ngapi?
Pointi ya
Si unasikia kwa mfano mtu anatozwa dola 80,000.
Ndio.
Tufanye hata dola 100,000 kwa mfano anatozwa. Wakitozwa dola 100,000 kwa mbadilishano wa fedha uliopo Benki Kuu mpaka kufikia leo hii haizidi milioni, haifiki milioni 240 kwa hela ya Tanzania.
Ndio. Okay. Ndio.
Itakuwa kwenye milioni 230 plus, si ndio?
Ndio.
Lakini kwa wao sasa, kwa mfano ikitozwa dola hizo ndio milioni 230 hivi, wakati wao kwa kutoa ubingwa ule unajua anapata shilingi ngapi bwana sisi? Dola milioni 2 ambazo kwa mbadilishano wa fedha wa kufikia jana kwa mfano, si ndio?
Ndio.
Ilikuwa kwamba ukiweka katika fedha ya Tanzania dola milioni 2 ni shilingi bilioni 4 milioni 663 na 80,000. Sasa kuna shida gani? Unaona kwamba wakifanya vurugu zile alafu ziwasababishe wawe mabingwa, alafu CAF wanaenda kuwatoza faini ya dola 100,000.
Ambayo ni sawasawa kama alivyosema labda hata milioni 200 haifiki.
Tufanye milioni 250 basi. Si utachukua basi bilioni 4, maki milioni ziwe 4,000 mzigo ule.
Ndio.
Alafu kuna milioni tena 600, alafu milioni nyingine 63, alafu na 80,000.
Ndio.
Ina maana hizo hela zote unaenda kutoa pale shilingi milioni 250. Kuna tatizo gani?
Yaani sawasawa na ya kwenda kuchukua maji kwenye mto alafu au maji kwenye mto ukaeke baharini.
Sukari. Yeah. Yes.
Hakuna, huwezi jua kwamba kama hapa kimetoka kitu.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo kwa mwendelezo tu wa swali lako, haya nijitokeza ziada katika majibu yangu ni kwamba kuna changamoto hapa kwamba unajua ukifuatilia hizi timu ambazo zinachukua chukua ubingwa, kwa mfano kombe la shirikisho hii mara ya sita mfululizo linaenda katika nchi za kaskazini.
Ndio.
Hapa nazungumzia, si unajua RS Berkane na ya Morocco. Hapo nazungumzia naposema nchi zile za UNAF, maana kuna huku sisi CECAFA East Africa, Afrika Mashariki, kule ni UNAF.
Ndio.
Unazungumzia Libya, unazungumzia au Algeria, unazungumzia Tunisia, unazungumzia Morocco, unazungumzia Misri. Yaani ndo ubingwa huu wa kombe la shirikisho huu msimu wa sita mfululizo unachukuliwa kwenye ukanda ule.
Ndio.
Ukifuatilia vitu kwa hivi ndo wanafanya sana. Yaani ya mafataki sijui mashabiki kufuata wenyeji kwenye hoteli waliofikia kwenda kupiga mafataki kuwafanya vurugu, sijui uwanjani kama hivyo mipira miwili miwili wamekuwa wakifanya sana sana. Ni wakati sasa nafikiri japo ili kuuliza, lakini mamlaka za soka ziangalie namna gani wakabuni adhabu mbadala za kukomesha hivi vitendo, kwa sababu kama nilivyokuambia watatozwa faini. Faini shilingi ngapi?
Ndio.
Alafu wao wamepata shilingi ngapi? Yaani wewe nenda hizi klabu za Misri na hizi nchi nyingine nilizozitaja, Algeria yenyewe tumeshuhudia USM Alger.
Ndio.
Vitu huko hivi ni kawaida sana sana. Kwa sababu wanajua mwisho wa siku watatozwa faini, lakini wao wanabaki na rekodi, wamechukua ubingwa lakini wamechukua nini naita? Mtee, fedha, ankara.
Mtee wa maana. Nadhani kama mzee wa data ingilikuwa adhabu ya kupokwa ubingwa wenyewe ingekuwa nzuri, sababu watu wangekuwa na nidhamu nadhani, wangekuwa wanaogopa kufanya vitu kama hivi.
Yeah. Mi sijafikia adhabu kama hiyo, huko mbali sana.
Na hiyo ni wazo langu pia na mimi nimelipendekeza.
Hilo changamoto yake ilipo, mimi hilo si support.
Unaweza ukalisupport, yes.
Kwa sababu gani? Unaweza ukajikuta katika nchi, so unaona kuna mashabiki, kwa kanuni za CAF zina assume, zinakadiria kwamba kila aliyekuwepo pale ambaye ni wa Algeria, wale wote wana support timu yao.
Ndio.
Kwa hiyo chochote kinachofanywa pale na wenyeji ni wa USM Alger.
Ndio.
Upo. Lakini wakati mwingine kuna nchi nyingine kuna timu ni zina uhasama, yani upinzani wa jadi ule.
Ndio.
Hasa kwa mfano unaenda katika nchi A au nchi fulani yenye timu A na B zilizo na upinzani wa jadi. Wengine wanaona wenzake wakipata mafanikio watatutambia.
Ni chama, yes.
Sasa na wao si wanajichanganya katika kundi la mashabiki wa hiyo timu, alafu ikija kimataifa wanaweza kufanya lolote afu si wataathiri. Naelezea tu assumptions hizi ni ngumu ngumu kidogo, lakini tuwaachie wenyewe CAF na mamlaka za soka ziangalie namna gani zitadhibiti vitendo kama hivi, ili mwisho wa siku bingwa akipatikane awe safi kabisa, hakuna makorokoro kama haya tunaona amefanyiwa Yanga mpaka anamfanya mchezaji gwiji kama Yaya Toure wa timu ya taifa ya Ivory Coast, yani mchezaji wa zamani, timu ashaye kuchezea klabu kubwa mbalimbali, Barcelona, ashachukua Champions League, ligi ya mabingwa Ulaya, ashakuwa Manchester City.
Yes. Ndio. Ndio.
Ametazama ile mechi ya Yanga dhidi ya USM Alger, maoni yake kama baadhi ya watu wameyaona yanasikitisha na yana ujumbe ndani yake kwamba sio sawa sawa.
Yes. Yeah, na miongoni mwa vitu ambavyo ameshauri fainali iwe inachezwa moja tu.
Yeah.
Tena wakati wanapanga ratiba watazame nchi ambayo huenda timu yake haipo kwenye ile mashindano, unaweza ukaitupa huko fainali.
Yes. Yeah.
Kwa sababu unaweza ukasema Tanzania, Simba au Yanga wakaikuta hiyo fainali kwa nyumbani pia utata.
Yeah, hayo ni miongoni mwa mapendekezo, lakini mwisho wa siku ni kwamba hizi ni changamoto ambazo mamlaka za soka wanapaswa kufanyia kazi ili kusiwe na makando kando.
Ndio.
Lakini swali lako la ujumla nakumbuka, turudi tena, lilikuwa masuala ya pasi.
Ndio.
Yanga waliendeleza hicho ambacho amekionyesha katika michuano hii yote kuanzia hatua ya makundi Mpaka fainali ambayo jumla ni mechi 12. Na kwa kukumbusha, bila kumaliza bando za watazamaji wako, nilishasema Yanga kwa ujumla amepiga pasi 4875 wakati USM Alger amepiga pasi 4012.
Ndio.
Kwa hiyo unaona tofauti hapo ni kubwa ya umiliki wa mpira.
Ndio. Sawa.
Pongezi kwa Yanga.
Sawa. Bana, mimi nikushukuru sana mzee wa data.
Shukran jazilan.
Asante sana.
Yes. Basi nikwage.
Wakati mwingine karibu tena mzee.
Asante sana.
Ndio.
Haya.
Bana, ni Ramadhani Mbwaduke huyo mzee wa data. Tumepiga story kwa ufupi tu kutazama mchezo huo Yanga jinsi ambavyo waliumiliki mchezo huo. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports no bla bla. Nyuma ya kamera ni Brown James. Nikukumbushe tu ya kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Tukutane tena muda na wakati mwingine, itoshe kusema kwa heri.